Jambo na habari wakati huu mtazamaji wa ALU TV, nikualike moja kwa moja katika mada hii leo ambayo tumefanikiwa kukuandalia. Na leo hii tumekutana na mwanasiasa kijana, mwanasiasa chipukizi ambaye anaitwa Neema Sangara. Huyu ni mjumbe wa UVCCM kata Mikocheni. Pengine ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye kuanza siasa akiwa bado kijana mdogo, na pengine hali ya siasa kwa hivi sasa anadhani inatengeneza vijana wa aina gani kwa hapo baadaye kutokana na siasa ambayo inafanyika kwa hivi sasa. Mengi tunaenda kuyafahamu kupitia kwa Neema Sangara. Mengi anaenda kutufungua zaidi na kuhamasisha vijana namna jinsi ambavyo wanapaswa kushiriki katika siasa wakiwa na umri mdogo, na mwisho wa siku kuja kuwa viongozi wenye kutengeneza sera zenye manufaa kwa nchi.
Kwa majina naitwa Neema Kedmon Sangara, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UVCCM kata ya Mikocheni. Nikizungumzia kwamba ni kitu gani ambacho mimi labda kimenifanya niweze kuingia katika siasa katika umri huu mdogo. Kwanza ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Ninapenda siasa, napenda uongozi. Yaani ni kitu ambacho kama vile nimezaliwa nacho. Maana tangia nikiwa mdogo, nikiwa shule ya msingi, nikiwa sekondari nimekuwa kiongozi, nikiwa advanced nimekuwa kiongozi. Mpaka nimemaliza chuo nikiwa kiongozi. Lakini nikaamua kuingia kwenye Chama cha Mapinduzi ili niweze kuendeleza hii career ambayo niko nayo.
Ndio, pengine hali hivi sasa tukitazama hali ya kisiasa jinsi ilivyo, ushiriki wa vijana kwenye siasa unaleta tafsiri gani sasa kutokana na siasa yetu jinsi inavyo kwa hivi sasa?
Kwanza kabisa vijana wengi wamekuwa sasa hivi wakiingia kwenye siasa kwa sababu wapo ambao yani wanapenda siasa, lakini pia kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina umoja wa vijana. Ni umoja ambao umelenga kuoka, ni tanuru la kuoka viongozi. Kwa hiyo vijana wengi ambao wana passion ya uongozi, ambao wako katika masuala ya siasa, wanapenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili kwamba
Kutokana na namna jinsi ambavyo mzungumzia kwamba asilimia kubwa ya vijana ambao wanaingia kwenye siasa wanakuwa tayari ni kitu ambacho wanacho moyoni mwao, lakini kuna baadhi ya wengine wanaamini kwamba siasa ni mchezo mchafu. Pengine kwa nyinyi kama vijana hamuoni kwamba kuingia kwenye siasa ukiwa kijana unaweza ukapotea akiwa kabla hata ya mambo yako hayajakaa sawa?
Sio kweli, kwa sababu ukiwa umeandaliwa, umeokwa vizuri kama ambavyo wanasema kwamba ni tanuru la kuoka vijana, kwamba hawa vijana wanatengenezwa katika misingi ya Chama cha Mapinduzi, katika misingi na itikadi ya chama. Kwa hiyo ni watu ambao wamekibeba na kukishiba chama. Kwa hiyo sio kwamba hawasemiani vibaya, ni watu ambao hawasemiani vibaya, ni watu ambao wanapendana na kushirikiana. So ikiwa nafasi ya mtu unamwacha aende, akiwa fulani amepata teuzi unaacha aende, kwa sababu na wewe ya kwako ipo.
Ndio, tutazame katika nafasi hizi za vijana, hasa tukitazama kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona hamna vijana wengi sana kwenye bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine kuelekea uchaguzi mjao, nyinyi kama vijana mmejiandaa vipi kukabiliana na kuongeza vijana na kuwa wengi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Tumeona dhima ya Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhamasisha vijana waweze kuwania nyadhifa mbalimbali za uongozi. Na sisi sasa tunaona ni vijana nyinyi ambao mmechachamaa kweli kweli kuhakikisha kwamba mnafanya vile ambavyo dhima ya rais inahitaji.
Wapo vijana wengi tu ambao ni viongozi. Waligombea hata kipindi kile cha Magufuli hivyo, watu wengi walipewa fursa ya kugombea, ya kuwania nafasi mbalimbali za udiwani, za ubunge hivyo. Lakini pia tumeona mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunapenda kumshukuru sana kwa kuzidi kuchagua vijana wengi ambao wanazidi kushiriki katika siasa, katika uongozi. Wamekuwa madiwani, wakuu wa mikoa wengi na madiwani wengi sana ni vijana wadogo kabisa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni sehemu, tuko sehemu salama ambayo inatuwezesha na inatupa nafasi ya kuongoza, ya kuonyesha uwezo ambao Tuko nao.
Wanasema kabla ya kuanza kitu lazima kunakuwa kitu ambacho kinakuwa ni role model wako. Na wewe Comrade Neema Sangara, tukitazama umekuwa kiongozi toka ukiwa shuleni hadi ulivyofika hapa umemaliza chuo. Pengine labda ni mwanasiasa gani ambaye amekuwa akikukosha sana hata ukimsikiliza sera zake umekuwa ni kama mtu wa kumfuatilia na kuweza kunoti vitu kutoka kwake?
Tukizungumzia role models ni wengi, yani wanasiasa wengi wanajitahidi sana, wanafanya vizuri mno, lakini kikubwa mimi tangia nikiwa mdogo, nikiwa shule ya msingi kabisa, nilikuwa nampenda sana Kikwete. Ni mtu ambaye mimi niliulizwa nikiwa mdogo sana, unapenda kuja kuwa nani? Na mamangu nikamwambia nataka kuja kuwa Kikwete. Nilikuwa sijui Kikwete ni nini au ni nani, lakini tu nilikuwa napenda. So ni mtu ambaye pia nampenda sana, lakini pia zaidi sana nampenda mamangu, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mimi ni mwanamke, nasimama na mwanamke mwenzangu na napenda anavyoongea, anavyohutubia. Juzi alikuwa India, anafanya yani anaitambulisha nchi yetu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni mtu ambaye namkubali sana.
Kwa tuna imani kwamba tunatengeneza rais ajaye anaitwa Neema Kedmon Sangara.
Amina.
Ndio, mtazamaji wa ALU TV, huyu ni Comrade Neema Sangara ambaye ni mjumbe katika kata ya Mikocheni UVCCM. Neema Sangara kutokana na kwamba ni kijana lakini yeye amethubutu kuanza siasa akiwa kijana. Neema Sangara, nikuulize kitu kimoja, ni kwamba kwa nini uanze kufuatilia siasa ukiwa kijana?
Ni kwa sababu ili uweze kuwa kiongozi mzuri lazima ujue nchi yako imetoka wapi na inaenda wapi na wapi ilipo. Kwa hiyo ukiwa kijana kwanza unaufahamu, lakini pia wewe ni chemchemu, yani wewe ni chemchemu, bado ni watu chemchemu ya fikra. Kwa hiyo zile fikra ambazo mnakuwa mnazileta, ule mchango wenu kama vijana ndio unasababisha kwamba wewe uje kuwa kiongozi mzuri hata ukiwa na miaka 70, ukiwa na miaka mingapi, kwa sababu tayari umeiva. Asante.
Asante, nakwambia kwamba ukianza kufuatilia siasa ukiwa kijana unapata nafasi ya kulijua taifa lako namna jinsi ambavyo inaendelea, na unakuwa umekwiva zaidi unavyokuja unafika sehemu za juu kabisa. Pengine labda kwa nafasi ya mwisho comrade, kwa kumalizia, ni wito gani unaotoa kwa vijana ambao wanatamani kujiingiza kwenye siasa lakini wanashindwa waanzie wapi na waelekee wapi?
Okay. Wito wangu kwa vijana, kwanza kijana kama kijana anatakiwa awe na uchumi wake binafsi, ili kwamba usiweze kuwa wa ndio mzee. Uwe na uchumi wako binafsi, lakini pia vijana hawa wanatakiwa kupewa nafasi. Wanapoonyesha uwezo wao, wapewe nafasi ili waweze kuonyesha uwezo. Lakini pia kwa kijana ambaye anataka kuwa mwanasiasa, unatakiwa cha kwanza kabisa ni kutafuta tawi lililoko karibu na wewe la Chama cha Mapinduzi, ili kwamba uweze kujipatia kadi yako ya Umoja wa Vijana ya Chama cha Mapinduzi na ya wazazi kwa mwanaume. Lakini kwa mwanamke anatakiwa awe na kadi 4 ambayo ni ya Chama cha Mapinduzi, ya Umoja wa Vijana, ya UWT na ya wazazi. Hapo utakuwa umekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ni chama pekee ambacho kinatoa nafasi kwa vijana wadogo kugombea nafasi. Uchaguzi unafuata 2024, 2025. Vijana tunapewa fursa ya kugombea nafasi zozote ambazo unakuwa wewe ukiona kwamba unatosha, hata ukiona unatosha kuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, unapewa hiyo fursa. Ni Chama cha Mapinduzi pekee ndicho ambacho kinatoa hiyo nafasi. Asante.
Neema Sangara, mimi nikushukuru sana kwa nafasi yako, kwa namna jinsi ambavyo umedadafua, umefungua mengi sana kutokana na vijana, namna jinsi ambavyo wanapaswa kujishirikisha kwenye masuala ya kisiasa, kwamba ile tafsiri ya kwamba siasa ni mchezo mchafu bado inaonekana Haipewi nafasi, haina mashiko.
Haina mashiko. Haina mashiko.
Haina mashiko.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukasema wanawake mnaupiga mwingi sana.
Sana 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 sana.
Kama nani?
Kama dada yetu Jokate Mwegelo amepata teuzi juzi. Kwa hiyo tunampongeza sana. Mama anazidi kutunyanyua wanawake wenzake, amekuwa ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania.
Kelele kwa mama yake.
Wewe.
Asante sana. Na mtazamaji wa Alu TV, nami nikwambie tu kwamba sina la ziada. Tulikuwa na Comrade Neema Kedmon Sangala ambaye tumeona ametufungua mengi, ametudadavulia mengi sana kuhusiana na vijana kushiriki katika nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Nami nikwambie tu kwamba sina la ziada kutoka hapa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga Mrumi, mtu wa Mungu, baba mtakatifu, kijana sina roho kama wajumbe, mtoto mama Lavu. Nyuma ya kamera yukuwepo Samuel Swai, mzee wa kurekebisha mambo.